Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. Leo tunaondokea katika sura yetu hii, Suratu Naziati, kwenye aya ya 27. Kuanzia aya ya 27 Allah anasema na Makureishi, watu wa Maka, lakini si peke yao, maana Qur'ani haijaja kwa watu wa Maka peke yake, imekuja kwa watu wa ulimwengu mzima. Lakini kwa sababu Maka ndipo ilipoteremka na Maka ndipo alipotoka Mtume na aliishi hapo, akafanya kazi yake kwa takriban miaka 13. Kwa ujumla maagizo ya awali yalikuwa yanawahusu. Aya tulizopitia zilikuwa zinazungumza kisa cha Musa, na kisa hichi anasimuliwa Mtume Muhammad. Yani Mtume Muhammad katumwa kwa watu pale kwao kapingwa, akafanyiwa vituko vingi, lakini akawa huwa anasomewa historia za wenzake waliopewa kazi kama yake. Ndo kama hivi alivyoambiwa habari ya Musa. Musa naye alitumwa kwa watu wake na wakampinga. Lakini watu waliopita zamani hawafanani na watu wa zama hizi, kwa sababu waliopita zamani walikuwa ni wababe zaidi, wana nguvu zaidi, wana mali zaidi. Hawa watu waliokuja kumpinga Mtume Muhammad wao ni dhaifu kwa kila hali. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kwamba anawaambia, nyinyi mna ujasiri gani wa kufanya kituko kama hichi cha kupingana na ukweli uliotoka kwa Mola wenu aliyeumba? A antum ashaddu khalqa, Nyinyi mmejiamini sana kwa sababu ndio wenye umbo zuri, umbo gumu. Nyinyi mmeumbika madhubuti zaidi, kwa hiyo mnajihisi kama mnaweza kustahimili au kuhimili adhabu za Allah. Amisamau, nyinyi ni imara zaidi kiumbile au mbingu ndo imara zaidi? Sasa mwanadamu hawezi kufanana na mbingu, lakini mfano huu Allah anakusudia kuwaambia watu hivyo viumbe vilivyokuwa vikubwa, vina nguvu, vizito, viko vitiifu kwa Allah, havifanyi maasia. Lakini binadamu aliye dhaifu, mbovu, yeye ndo anajifanya jasiri kupambana na muumba wake. Ndo maana ya huo mfano. A antum ashaddu khalqa, hivyo nyinyi ndo wenye umbo gumu zaidi, umbo imara zaidi. Amisamau, au mbingu ndo zenye umbo imara zaidi? Banaha, basi hizo mbingu ambazo ni imara kuliko nyinyi, huyo Allah ndo aliyezijenga. Huyo Allah aliyemtuma huyu mja wake kwenu ndiye aliyeziumba mbingu, na mbingu haziasi, mbingu zinatii kila agizo ambalo Allah anazipa. Rafaa samkaha, Allah ndiye aliyenyanyua masafa yake kutoka hapa mlipo mpaka masafa kadhaa, akaamua aziweke mbingu. Fasawaha, na kaziumba mbingu Allah akaziseti ziko sawa sawa, hakuna hitilafu katika ufanyaji kazi wa Allah. Wa aghtasha lailaha, usiku wake akaufunika kwa giza. Aghtasha lailaha, usiku wa mbingu kaugubika Allah kwa giza. Maana nyinyi mpo hapa ardhini mnaangalia mbinguni, mbingu ziko vile vile, lakini nyinyi mlioko hapa mara mnaona mko kwenye usiku, mara mnaona mko kwenye mchana, mara mko kwenye usiku, mara mko kwenye mchana. Wakati nyinyi mko hapa kwenye ardhi na mnaona mabadiliko yanayojiri baina ya ardhi na mbingu. Allah ndo anayoyafanya hayo. Aghtasha lailaha, wakati wa usiku wa mbingu Allah kaufanya uwe na giza. Wa akhraja duhaha, lakini wakati wa mchana Allah akautolea mwanga ukawa unamwangaza. Mko hapa hapa kwenye eneo lililo chini ya mbingu, lakini Allah anakutilieni giza mkawa mko kwenye usiku, na anakuleteeni mwanga mkawa mko kwenye mchana. Wal arda ba'da dhalika dahaha, na Allah huyo huyo aliyeziumba mbingu, baada ya kuziumba mbingu na akaseti kila alichotaka mbinguni, baada ya hapo akaiviringa ardhi. Wal arda, na ardhi, baada dhalika, baada ya kuyafanya ya mbinguni Allah, dahaha, akaiviringa ardhi. Akhraja minha, baada ya Allah kuiviringa ardhi akatoa kutoka kwenye ardhi hiyo maaha, maji yake. Maji yanatoka kwenye ardhi hii hii. Wa maraaha, na malisho, chakula, chakula cha viumbe wanaoishi kwa kutegemea chakula, chakula chao Allah anakitoa kwenye ardhi hii hii. Maji yanatoka kwenye ardhi na chakula kinatoka kwenye ardhi. Waljibala arsaha, na milima akaifanya ndiyo vigingi vyake. Ardhi inatembea kwa spidi kubwa, lakini Allah kaifanya haina miumbo, haiumbi, kwa sababu ya kuiwekea milima katika location tofauti. Ile milima kazi yake kuizuia au kuidhibiti ardhi, pamoja na kwamba inakimbia kwa spidi kubwa, lakini nyinyi mujisikie mko kwenye utulivu. Kadhibiti ardhi inayokimbia sana isiwayumbishe viumbe walioko juu yake.
Mataan lakum, yote haya aliyoyafanya Allah ni kwa ajili ya manufaa yenu nyinyi binadamu, wali an'amikum, na ni kwa ajili ya manufaa ya wanyama wenu. Nyinyi mnapata chakula kutoka kwenye ardhi na wanyama wenu wanapata chakula kutoka kwenye ardhi hiyo hiyo. Kwa hiyo ardhi imewekewa mahitaji ya viumbe vyote, kila wanachokihitajia kimewekwa kwenye ardhi hiyo. Tunaanza kwenye hiyo aya nambari 27. A antum ashaddu khalqa, hivi nyinyi wanadamu ndiyo mnao umbile gumu zaidi, munajisikia mko imara zaidi, mnaweza kuhimili lolote mtakalokadiriwa na Mola wenu. Kwa hiyo hamuogopi, hakuna kinachowatisha, hamchukui tahadhari, mmejiamini. Ndo maana yake. Alistifhamu, suala. Aya imekuja kwa mtindo wa swali, a antum ashaddu khalqa amisamau. Alistifhamu, swali hili litaqri'i wa tawbihi, ni suala la kumdozoa au kumzodoa mwanadamu na kumbeza kwamba mwenyewe hujiamini sana, akaona kama anayaweza, akatumia lugha za kishujaa, akapinga mambo ambayo wala hakustahiki kuyapinga, akagoma kwenye aliyoagizwa wakati hakupaswa kufanya hivyo. Sasa Allah ndo anamuuliza kiumbe wake, muumba anamuuliza kiumbe wake kwa njia ya kumbeza kwamba nafasi anayojiweka mwanadamu wala hafanani nayo. Yani inakuja kujaje mpaka we binadamu ukawa na ujasiri kama huu, ukawa unathubutu kupinga ulichoagizwa, kuacha ulichoamrishwa, na wala usiwe na hofu wala wasiwasi. Ujasiri huu umeupata wapi? Walmaana, na maana ya suala hilo kama kwamba Allah anakusudia kusema hal antum ya ma'shara almushrikin, hivyo nyinyi washirikina mnaoabudu miungu isiyostahiki kuabudiwa, masanamu na vitu vingine, hivyo nyinyi tuseme ashaku wa asabu, nyinyi ndo mmeumbika vizuri, muko imara zaidi, khalqan, katika kuumbwa kwenu mmeumbika nyinyi vizuri zaidi, am khalqu samai, au kuumbwa kwa mbingu, umbo la mbingu ni imara zaidi kuliko nyinyi. Nyinyi mmeumbika imara zaidi au mbingu ndo imara kuliko nyinyi? Mbingu ambazo alazimatul badia, ni kiumbe kikubwa mno, kizito mno, nacho hakikuwepo, Allah amekivumbua, kama ambavyo na nyinyi hamkuwepo, Allah akakuvumbueni. Leo mpo. Kila mtu anajua historia yake, nimezaliwa mwaka fulani, kabla ya hapo ulikuwa wapi hajui. Sasa leo ndo ushakuwepo, umemiliki ulomiliki, umesoma uliosoma, unafanya unayoyafanya. Sasa hii ndo inakupa wewe credit ya kujiona uko juu zaidi kuliko kila kitu. Mbona viko vilivyo juu zaidi kuliko wewe lakini havina kiburi? Mbona viko viumbe imara zaidi kuliko wewe lakini havina jeuri? Mbona viko viumbe ambavyo ni imara zaidi lakini havigomi? We unagoma, unajifanya una maamuzi yako. Sasa wewe na mbingu nani imara zaidi? Mbona mbingu inatii, wewe unakataa kutii? Mbona mbingu inaogopa, wewe huogopi? Wewe kama nani? Fa inna man rafa'a samaa ala azmiha au ala izamiha, hakika ya yule aliyeinyanyua mbingu juu pamoja na ukubwa wake. Maana mbingu ni kubwa kuliko eneo lote unaloliona hapa baina ya ardhi na mbingu zenyewe. Mbingu ni kubwa, lakini ziko kwenye space, angani tu.
Kama ardhi ambavyo nayo nzito, lakini iko angani tu, inaelea kwenye orbit yake na uzito wake. Hasa wewe uliotokana na ardhi, kiumbe dhaifu, umekuja kwa manii, unajifanya wewe ndo mwamba, unayaweza, una akili sana. Umetafakari mara ngapi? Fa inna man rafa'a sama, hakika yule aliyezinyanyua mbingu akaziweka juu na ziko hewani tu, ala izamiha, pamoja na ukubwa wake wa umbo, ni kubwa mno mbingu, nzito sana mbingu, lakini Allah kaziweka angani. Hayyinun alayhi, hayyinun alayhi khalqukum wa ihyaukum ba'da mautikum, yule ambaye mbingu nzito kubwa kamudu kuziweka juu, suala la kukufufueni nyinyi binadamu baada ya kufa kwake yeye ni jepesi zaidi. Hawa washirikina walikuwa wanakataa kama baada ya kifo kuna maisha tena, wanasema hakuna hiyo kitu, hakuna moto, hakuna pepo, wala hafufuliwi mtu baada ya kufa. Sasa ndo wameulizwa hili suala, mmejiamini kiasi gani? Nyinyi mko imara zaidi, mnajua sana, mnao uwezo au vipi? Kwa hiyo wakafananishwa wao na mbingu, wakaambiwa mbingu haigomi, na aliyeiweka mbingu juu juu yenu, suala la nyinyi kukufisheni na kukufufueni kwake yeye rahisi mno, mtafufuliwa tu. Hichi mnachokipinga leo mtakiona tu baadaye, wenyewe mtakuja kuthibitisha kuwa ni kweli. Fakaifa tunkiruna albatha, sasa kwa nini nyinyi binadamu mnakataa kwamba hakuna uwezekano wa kufufuliwa aliyekufa? Kwa nini mnakataa? Qala Razi, amesema mwanawachuoni Fakhru Razi, nabahahum ala amrin ya'lamu nabahahum ala amrin yu'lamu bilmashahidi bilmushahada. Allah amewatanabahisha wanadamu, watu, kawatanabahisha na jambo ambalo linajulikana kwa uthibitisho wa uhakika, ushahidi upo kwa hilo ambalo wao wanalibisha. Nabahahum, Allah amewatanabahisha watu wa Maka na kwingineko nje ya Maka, ala amrin, amewatanabahisha na jambo yulamu bilmushahada, jambo ambalo linajulikanwa fika kwa ushahidi, yani linathibitishika suala la kufufuliwa aliyekufa. Wadhalika, na jambo hilo, lianna khalqa linsani ala sigharihi, hakika ya kuumbwa kwa binadamu pamoja na udogo wake wa kimo. Maana binadamu humfananishi hata na mlima, sembuse humfananishe na mbingu zilizoko juu. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe mdogo mno, wa dhaafihi, na pamoja na udhaifu wake, kwa sababu binadamu ni kiumbe dhaifu mno. Wa khuliqa linsanu dhaifa, mwanadamu kaumbwa ni kiumbe dhaifu kweli, ijapokuwa kapewa pawa kwamba yeye ndo khalifa katika ardhi hii. Kila kitu anamiliki binadamu, sema bahari yetu, anga yetu, madini yetu, rasilimali zetu, kila kitu chetu chetu chetu. Lakini binadamu ndo kiumbe mdogo na dhaifu ukimlinganisha na viumbe wengine aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo basi, dhalika lianna khalqa linsani, ametanabahisha hivyo Allah kwa sababu umbo la binadamu ala sigharihi wa dha'fihi, pamoja na udogo wake wa kimo na udhaifu wake wa kimaumbile. Idha udhifa ila khalqi samai, anapolinganishwa binadamu huyu mdogo na dhaifu na umbo la mbingu, ala idhamiha, pamoja na ukubwa wake mbingu, wa idhami ahwaliha, na ukubwa wa hali za huko mbinguni. Binadamu huyu dhaifu anapolinganishwa na mbingu, basi anamaanishwa au anafahamishwa kwamba hichi anachokipinga yeye kuwa hakiwezekani, ni chepesi mno, kinawezekana. Aliyeweza kufanya makubwa kama hayo ya kuumba mbingu na vitu vikubwa vikubwa akaviweka kwenye space, usimbishie anapokuambia nitakurudisha na nitakulipa unayofanya. Kukurejesha wewe katika uhai ni jambo jepesi mno kwa yule ambaye kakuvumbua mara ya kwanza bila ya sababu ambayo ingetegemewa kuwa hii ndo itapatisha kiumbe mpya, binadamu mwenye akili, mwenye uwezo. Manii tu, hayana mfupa, hayana nywele, ukaumbiwa. Halafu yule aliyekutoa kwenye sababu dhaifu kama hiyo unambishia akikwambia nitakuondoa halafu nikurejeshe. Wa idha kana kadhalika, na itakapokuwa hivyo, kiumbe huyu binadamu dhaifu na mdogo akalinganishwa na viumbe vikubwa vizito imara, ikiwa ni hivyo, fa i'adatuhum sahlatun, kuwarejesha wanadamu baada ya kunyang'anywa maisha ni jambo jepesi sana. Fa kaifa yunkiruna dhalika, kwa nini hawa viumbe dhaifu wanakataa jambo ambalo linawezekana? Kwa nini binadamu waseme mimi sipatikani tena nikeshaoza, haiwezekani mimi kufufuliwa? We unajitambua, lakini unajua ulitoka wapi kabla hivi ulivyo sasa hivi? Unazifahamu vizuri, hujazisahau hatua ulizopita mpaka ukawa hivi sasa hivi unaweza kubisha. Anafahamishwa binadamu kwamba usipinge mambo ambayo hayako katika mamlaka yako. Jambo unaloambiwa ni kweli, tena ni jepesi sana kwa yule anayekwambia. Ka kaulihi taala, kama kauli yake Allah mtukufu aliyosema, la khalqu samawati wal ard, wallahi kuumba mbingu na ardhi, akbaru min khalqi nnasi, ni jambo kubwa zaidi kuumba mbingu na ardhi kuliko kuwaumba watu. Kuumba watu ni cha mtoto tu, jambo dogo mno. Kama kazi ni ngumu ya kushinda, ilikuwa iwe ni kuumba mbingu na ardhi. Allah kaweza kafanya. Utambishia kukuondolea maisha alafu akakurejeshea? Mbona kitu chepesi tu. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnasi. Hiyo ni aya iko kwenye Suratu Ghafir. Kwa hiyo nyinyi na mbingu, kipi imara zaidi? Kipi kikubwa zaidi? Bila shaka ni mbingu. Banaha, basi hizo mbingu kazijenga yeye Allah. Huyo anayekwambia atakufufua, mbingu kule juu kaziweka yeye, na hamjaziona zikadondoka, hazijashuka hata kwa sentimita 2 kuja chini, ziko pale pale zilipowekwa, zimetii. Banaha, Allah ndo aliyezijenga mbingu juu yenu, yani rafaaha aliyatan, Allah amezinyanyua mbingu akaziweka juu juu ya mlipo nyinyi, fauqakum, juu yenu nyinyi. Muhkamatul binai, mbingu zimejengeka vizuri, zimejengeka vizuri, zikawekwa kwa mahisabu na zitabaki kuwa hivyo mpaka atakapotaka mwenyewe aliyeziweka kuziondoa. Hakuna atakayeziharibu au kuziondoa. Kaziweka Allah mbingu juu bila amadin wala autadin, kaziweka juu bila ya nguzo, kwamba labda kuna nguzo zimewekwa ndo zikaishikilia hiyo mbingu ikae huko juu, wala hakuna hooks ambazo zimetumiwa juu kwa juu ya mbingu kuzining'iniza, nyie mkaziona ziko pale, kumbe kwa juu zimeshikiliwa. Kaziweka juu katika space kama alivyoviweka vitu vingine, basi na nguzo ambazo nyinyi mnaziona. Thumma zada, halafu Allah akazidisha fi tawdihi wal bayani, kuweka wazi na kubainisha. Faqala, akasema rafaa samkaha fasawaha. Asamku ni hii distance kutoka kwenye ardhi yenu mpaka ilipo mbingu ya kwanza, zimewekwa kwa mahesabu. Kama zitapungua itakuwa hapa duniani kwenu mna matatizo, na zikizidi juu zaidi duniani penu mtakuwa mna matatizo. Kila kitu kimewekwa kwa mahesabu, kama unavyoona injini ya gari.
Mmeweka cylinder ikajazwa na sleeve, mnapita piston, piston rod zote zina uzito sawa, kimo sawa, hapa na hapa masafa yake yawe hivi, mpindo huu lazima uwe hivi. Ukibadilika mahesabu hayatokaa sawa, ufanisi unapotea. Kwa hiyo na alivyoviumba Allah kaviumba kwa hikma, kama alivyosema kwenye Suratu Rahmani, wasamaa rafaaha, mbingu amezinyanyua yeye Allah akaziweka kule juu. Wa wadaa almizan, na kaziweka kwa kipimo, hakusukuma sukuma tu, zimewekwa kwa kipimo. Wa aqimu alwazna bilqisti wala tukhsiru almizan, akakuamrisheni na nyinyi katika kazi zenu za ufundi muwe mnazingatia vipimo kwa uadilifu, msififilishe vipimo. Sayansi haikubali kughushiwa, ni mahesabu matupu. 2 na 2 ni 4, akitokea mtu akasema inakuwa 6, muongo. 2 na 2 zinabaki kuwa ni 4. Kwa hiyo mahesabu matupu kaumba Allah, kwa sababu kafanya kazi zake kitaalamu kwa mahesabu, kwa ufundi, amekuamrisheni na nyinyi muige. Mkifanya kazi zenu za kiufundi mutumie vizuri mahesabu ya vipimo, wala tukhsiru almizan, msiharibu kwenye upimaji, kazi zenu ziwe nzuri. Rafaa samkaha, amenyanyua Allah masafa yake mbingu kutoka hapa ardhini. Fasawaha, akaziweka mahala sawasawa, mahala stahili. Rafaa jurmaha, amenyanyua kimo kwenye masafa ambazo zilipaswa mbingu kuwepo. Wa ala saqfaha, dari yake akaiweka juu masafa kadhaa kutoka mlipo nyinyi. Fauqakum, juu yenu nyinyi wanadamu. Nyinyi mpo ardhini, mbingu zikawekwa huko zilikowekwa. Ya kwanza, na sijui ina kina maki kiasi gani, maili milioni ngapi mpaka juu yake. Ikishafika juu yake mbingu ya kwanza, kuna open space tena kama hivi, mamilioni ya maili mpaka unafika mwanzo wa mbingu ya pili, na maki yake haijulikani ni maili milioni ngapi mpaka ukatokezea juu yake. Halafu baada ya hapo kuna open space tena, ziko saba zimepangiliwa hivyo, saba samawati tibaqa. Kwa hiyo Allah kaziweka kwa utaratibu maalum, hikma kubwa imetumika katika kuviweka hivi vitu kwa mahesabu juu yenu huko viko. Fajalaha mustawiya, amezijalia Allah ziko sawa sawa, zimesetiwa vizuri. La tafauta fiha, hamwezi mkagundua effect au defect, kasoro, mapungufu katika uumbaji wa Allah. Kila alichokiumba kakiumba kiko sawa. Wala shuquq, wala hamwezi kuona nyufa kwa sababu ya umri kuwa mrefu wa mbingu, sasa zimechoka, zimeshaanza cracks, huwezi kuona kitu kama hicho. Ziko vivyo hivyo alivyoziweka mpaka siku atakapotaka mwenyewe kuzidestroy. Huwezi kuona kasoro, hitilafu yoyote, wala hutogundua mipasuko au nyufa. Wala futur, ndo hiyo nyufa, hamna mipasuko, hamna nyufa. Qala Ibn Kathir, amesema mwanachuoni Ibn Kathir, jaalaha aliyat albinai, Allah amezijalia mbingu kuwa ni jengo lililowekwa juu. Nyinyi mkitaka kuweka zege tu hapo ndo mnaona maguzo manene yalivyowekwa hapo, kwamba anategemewa yabebe mzigo mkubwa unaokuja huko juu. Sasa na mbingu Allah kaziweka kwenye space, hajakuonyesheni, hamjaona nguzo zilizotumika kuzizuia mbingu kule juu. Kazijenga, ni jengo limejengwa na likawekwa juu kutoka mlipo nyinyi, lakini hamna hitilafu yoyote mtakayoigundua. Baidat alfana, ni long life, zinaishi muda mrefu. Baidat alfana, Zitachelewa mno kuharibika kwake, kutoweka kwake. Nyinyi mshazaliana, wamekufa walokufa, wamezaliwa wengine, wamekufa, wamezaliwa, wamekufa, na bado mnaendelea kufa. Mbingu bado ndo zile zile, hajatengeneza nyingine, wala hamjaona kama kuna shughuli za ukarabati zinafanyika. Zimeumbwa, ni long life, bado zipo. Mustawiyat al-arja, halafu position zake ziko sawa sawa, umbali wake wa mashariki mpaka magharibi, kusini mpaka kaskazini. Kama iko hivyo basi Allah kaziseti ziko sawa tu, nyinyi hamwezi kugundua kasoro. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafautin mukallalatan bilkaukabi fi lailati dhulma au dhalma, mbingu zimepambwa kwa nyota zinapendeza, mkiangalia upande wa juu kwenye usiku wa kiza. Usiku wa kiza jua halipo, na wakati mwingine mwezi pia haupo, lakini juu mnakuona kumependeza kwa mpangilio wa nyota. Huyo ndo Allah alivyofanya kazi zake. Rafaa samkaha fasawaha, amenyanyua distance kutoka hapa mpaka ziliko mbingu, akaziseti sawa sawa. Wa aghtasha lailaha, usiku wake mbingu akaufanya uwe na giza, kautia giza usiku wake. Wa akhraja duhaha, halafu hutokezesha mwanga wake, ukaondoka usiku, mkaona sasa inaanza asubuhi, mkahesabu huo mchana unaingia. Yani katika hisabu za Allah za uumbaji, jaala lailaha muzlaman halikan, amejalia wakati wa usiku, ukiangalia mbinguni utaona ni wakati ambao kuna giza kweusi, hakuna nuru, kuna giza. Msaada wa kukusaidieni kuona ndo hivyo vitu vilivyowekwa. Jua likiondoka ndo usiku unaingia, mnapata faraja, mnafarijika kwa reflection ya mwanga wa jua kwenye mwezi, au mwezi nao hakuna, mnafarijika kupata mwanga kwa kupitia hizo nyota. Kaweka nyota. Aghtasha lailaha wa akhraja duhaha, yani jaala lailaha muzlaman halikan, kajalia usiku wake umewekewa giza, kwa hiyo inakuwa nuru hakuna. Wanaharaha, akajalia na mchana wake hizo mbingu, yani ni eneo liliopo baina yenu na mbingu, usiku linakuwa giza, na akajalia mchana wake mushriqan mudhia, kuna ng'ara, unaona hapa na kule kweupe. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, azlama lailaha wa anara naharaha, Allah usiku wenu baina ya mbingu na ardhi ameujalia kuwa na kiza, kauti ya kiza, na mchana wenu baina ya ardhi na mbingu Allah ameutia mwanga. Sasa hivi unaona kweupe, una notice tu tofauti sasa hivi asubuhi, huu mchana, hii jioni, tunaenda magharibi, siku imeisha, umeingia usiku. Ni makadirio ya Allah, dhalika taqdirul azizi alim. Hayo ni makadirio ya mwenye nguvu, mjuzi, mwenye elimu. Wal ardha ba'da dhalika, baada ya kuseti mambo ya mbinguni akaseti na mambo ya ardhini. Allah huyo huyo, wal ardha ba'da dhalika, na ardhi baada ya kupangilia mambo ya mbinguni, dahaha, nayo akaiviringa. Tunasema akaiviringa kwa sababu ardhi iko kwenye umbo la mviringo, liko kwenye umbile linaitwa dihya, ndio maana akasema dahaha. Dihya ni umbile ambalo la mviringo usiokuwa kamili, sio mviringo ule uliokuwa wa sawa sawa, ni mviringo ambao una kama mbonyeo katika pande zake mbili. Yani wal arda baada khalqi samai, Na ardhi nayo baada ya kuumba mbingu, Allah huyo huyo aliyeumba mbingu, baada ya kuumba mbingu, ardhi nayo basataha, akaitandika, wa mahadaha, akaiviringa, lisukani ahliha, kwa ajili ya wakazi wake, kawatengenezea makazi wakazi wa ardhini, ni binadamu na wanyama wao. Kaandaa mazingira ya kutosha kwa ajili ya viumbe. Akhraja minha, Allah baadaye akatoa katika hiyo ardhi, ndo katika kuiandaa ardhi kaiviringa. Baadaye akhraja minha, akatoa kutoka kwenye ardhi yenyewe, maaha, maji yake. Maji yetu haya, ukiona mvua inanyesha, yale maji huwa yanatoka hapa hapa ardhini. Ukiangalia, ukisoma water cycle, unaona mzunguko wa maji, yanatoka ardhini, yanakwenda juu, yanafanyiwa processing, halafu yanarejeshwa tena ardhini, yanaondoka tena, yanapanda juu. Ni mzunguko uliopangiliwa kitaalamu, mkapata miongo minne ya mwaka. Lakini ardhi hivyo ni vitu vyake. Maji yanatoka hapa, yanawekwa juu kidogo, yanafanyiwa processing, halafu yanarudi kwa matumizi, yanazunguka. Akhraja minha, Allah ametoa kutoka kwenye ardhi, maaha, maji yake, wa maraaha, pia ametoa kutoka kwenye ardhi mimea yake. Maraa ni miti na mimea ambayo huwa ni sababu ya chakula kinachotegemewa na viumbe hai. Akhraja minal ardi, Allah ametoa kutoka kwenye ardhi uyunul mai, chemchem za maji, almutafajirati, zenye kutiririka. Tuna maji ya kisima, maji ya mito, maji ya bahari, maji ya maziwa. Wa ajra fiha al-anhara, halafu Allah ametiririsha mito kwenye ardhi hii. Wa anbata fiha al-kalaa, halafu akaotesha vyakula, miti na mimea ambayo ni chakula. Walmar'a, na malisho kwa ajili ya wanyama. Mimma yaakuluhu nasu wal an'amu, vilivyooteshwa na ardhi ni chakula kinachotegemewa na watu na wanyama pia. Wewe unakula mtama na punda pia anakula mtama, tena anapenda sana nafaka. Wewe unakula mboga, tembele, kisambu, na mnyama akipita haliachi pia, anajua chakula. Waljibala arsaha, halafu na milima Allah akaifanya ndiyo kiziwizi cha ardhi, inakimbia lakini katika kukimbia kwake isiyumbeyumbe. Nyie mnaiona imetulia, mnajenga maghorofa yenu kwa kuweka tufali moja moja, mnaona imetulia, ukaweka biriji yako inashuka, unaliona imetulia, kumbe uko kwenye chombo kinachokimbia spidi ya ajabu. Ni kazi ya Allah na utaalamu wake kuifanya ardhi muione kama imetulia, lakini iko kwenye motion na inatembea kwenye spidi ambayo haifanani na spidi ya chombo chochote tunachotengeneza ardhi. Kwa hiyo maji ambayo tunatumia, kama mmeona hivi tu punde tulikuwa na mvua kubwa juzi, kuna masala ya cloud formation, mfanyiko wa mawingu. Ukichoma moto, majani, takataka, moshi unapanda juu. Jua likiwaka kuanzia asubuhi, likipiga kwenye earth surface, vitu vya maji maji vyote vina evaporate. Baharini kunapatikana evaporation, mitoni, umande ule wa asubuhi. Unajua kwa nini unakauka? Ukipigwa na jua, maji yanakuwa yanakaa katika hali tatu. Unaweza kuyakuta kwenye liquid form, kwenye umbile lake la kawaida tulozoea la kimiminika, au ukayakuta kwenye gaseous form, umbile la mvuke au gesi, na si rahisi kuyaona yakiwa katika hali hiyo. Hata humu hewani kuna kitu kinaitwa water vapor, unyevu ndani ya hewa. Maji pia yamo. Kwa hiyo jua likipiga hapa linayachemsha maji. Mvuke yakishakuwa maji katika umbile la mvuke, hayabaki yamekaa pahala, yanapanda juu, yanakuwa mepesi.
Upepo unapeperusha, unachukua na impurities tofauti, takataka, vumbi, moshi, yanapandishwa juu. Juu mnaona kule pechi za mawingu yanajikusanya, yanajikusanya, yanasarifiwa. Anapotaka Allah ndio yanakwenda kumwagika tena kama mvua, baada ya kufanyiwa processing au treatment tofauti tofauti. Kwa hiyo maji yale yanatoka ardhini, ardhi ndio inayotoa maji. Ndio akasema akhraja minha, Allah hutoa kutoka kwenye hiyo hiyo ardhi yenyewe maaha, maji yake, na kutoka kwenye ardhi hiyo hiyo Allah hutoa maraaha, vyakula vyake kwa ajili ya wanadamu na wanyama. Waljibala arsaha, na milima ameyafanya ndiyo vigingi vyake. Milima inaizuia ardhi isiyumbe wakati wa kutembea kwake. Muione imetulia. Mnatakiwa nyie muwe kwenye comfortability. Mko comfortable, hamyumbishwi, mnastarehe tu, lakini kumbe mnahudumiwa kazi za gharama ambazo mngeambiwa mlipe kodi, kodi yake ingekuwa kubwa, lakini mnafanyiwa bure mambo hayo. Alafu shukurani pia hamna, na jeuri juu, mnasema anayoyadai huyo Mungu hayawezi, hayawezekani. Waljibala athbataha fil ardi, na hii milima Allah ameikitisha katika ardhi. Wajaalaha kal autadi, akaifanya hii milima ni kama pegi au vigingi. Litastakira wataskuna biahliha, ili ardhi itulie, iwape utulivu wakazi wake. Mnafurahi, mnaenjoy juu ya ardhi, lakini ardhi kuna huduma nyingi muhimu zenye gharama munahudumiwa nyinyi na Mola Muumba, wala kodi hamtoi. Maana watu wa Zeko siku hizi ndo kuna prepaid. Ukitia umeme wako wa 10,000 hajui kama jikoni kuna chungu au kwenye friji kuna kitoweo, unazimika tu, kisha haraka haraka uhangaike uongeze. Lakini mwilini mwako Allah tangu alipokuumbia damu na moyo una pump, inatumika inasafishwa, inatumika inasafishwa. Huduma hiyo kama ungeambiwa ulipe ingekushinda. Inafanyika bure all life long, muda wote unaoishi unahudumiwa umo mwilini mwako. Alafu jeuri yako unasema Mungu hakuna. Yani umeanza kuumbwa kwa manii, ukafanywa mpaka ukawa mtu kamili. Umekuja duniani mjinga, umesoma mpaka ukaitwa msomi, una elimu. Neema zote alizokupa muumba wako unazikanusha, unasema si kweli, hajanineemesha mimi. Kwa hiyo haya anayasema Allah maksudi kuambia wale watu wajinga wenye kupingapinga tu Maka pale na maeneo mengine, anawafahamisha kazi anazozifanya kwa ajili ya kuwahudumia wao viumbe wake. Yote kayafanya ya mbinguni na ya ardhini, halafu akafungia kwa kusema mataan lakum wa lian'amikum, nimefanya hayo niliyoyafanya kwa ajili yenu, kwa manufaa yenu nyinyi na wanyama wenu, matumizi yenu nyinyi na wanyama wenu. Mataan lakum ni matumizi yenu nyinyi, walian'amikum na matumizi ya wanyama wenu. Faala dhalika kullahu, Allah ameyafanya yote aliyoyafanya mbinguni na ardhini. Anayafanya yote haya anayoyafanya mbinguni na ardhini kwa ajili ya maslahi yenu nyinyi binadamu, wali an'amikum, na kwa ajili ya maslahi ya wanyama wenu ili muishi. Fa anba aluyuna, Allah ametiririsha mito juu ya ardhi, na maji ndo uhai. Mkikosa maji, angalieni mnavyolalamika. Haya, watu wa dini zote, ombeni kwa imani zenu, Mungu atuletee mvua. Wakati wa shida hujulikanwa Mungu na hujulikanwa umuhimu wa imani ya dini. Kwa mujibu wa imani zenu, ombeni misikitini, makanisani, mahekaloni, viongozi wanasema. Na Allah ndo anaorodhesha neema zake alizoziweka kwa ajili ya viumbe wake, anawakumbusha. Kaweka katika ardhi mito, maji yanapatikana. Wa ajra al-anhara, uyun, chemchem. Kwa hiyo mnachimba visima. Watu siku hizi wanawekeza kilimo mpaka hivyo nyiwanda zote zimekwisha huko. Kwenye jiwe watu wanalima, chimba visima, waweka mipira, wanafanya drop irrigation, na Allah anawapa riziki. Wa ajra al-anhara, na Allah ametiririsha mito juu ya ardhi hii. Wa anbata zurua wal ashjara, Allah anaotesha juu ya ardhi hii mimea yenye umri mfupi na miti yenye umri mrefu. Ninakupeni nyinyi chakula. Kullu dhalika manfaatan lilibadi, vyote hivyo ni manufaa ya viumbe waja wa Allah. Wa tahqiqan, na vyote hivyo ni kuhakikisha au kuthibitisha limasalihihim, maslahi ya viumbe walio hai ambao ni viumbe tegemezi. Wanategemea chakula, wanategemea hewa, wanategemea maji, wanategemea hichi, vyote Allah kawawekea. Wa masaliha an'amihim, na pia alivyoviweka Allah ni kwa maslahi ya wanyama wao, watu wenyewe na wanyama wao. Wa mawashihim, na vitu ambavyo vinakuwa ndio sababu ya maisha yao. Maisha yao yenyewe yanategemea nyenzo, nyenzo zinazotegemea maisha yao Allah amewaandalia watu katika ardhi hii. Kwa hiyo kuna ushirikiano wa vitu vinavyotoka juu, ndio maana kaanza mbingu, halafu na vitu vya hapa ardhini vina support maisha ya viumbe hai. Kwa hiyo mwenye kuweka uhai yupo, na yeye ndiye anayewahudumia viumbe wategemezi walio hai. Qala Razi, amesema mwanachuoni Fakhru Razi, arada bimar'aha, anakusudia Allah kusema mar'aha ma yaakuluhu nasu wal an'am, ni aina zote za vyakula ambavyo wanakula watu na wanyama pamoja, ndo mar'a. Bidalili kaulihi, tunasema hivi mar'a ni vyakula wanavyokula viumbe wanaoishi kwa kutegemea chakula. Bidalili kaulihi, kwa dalili ya kauli yake Allah aliyofungia maneno yote hayo, kasema mataan lakum wa lian'amikum, ni kwa ajili ya maslahi yenu nyinyi binadamu na wanyama wenu. Kwa hiyo ukoka pia huko kwa ajili ya maslahi yako, maana unachunga mbuzi, unatafuta mahala kwenye majani mazuri, unamweka anakula, anashiba, anazaa, anapata kutoa maziwa mazuri, watoto wake wanakuwa na afya, wewe unafurahi, una wanyama wenye afya. Na siku ukimchinja mbuzi mwenye afya, ng'ombe mwenye afya, unafurahi, unapata kilo nyingi, bei inaongezeka. Ni manufaa yenu. Akinufaika mnyama wako ndo umenufaika wewe mwenye mnyama. Kuna nani anayekubali au anayependelea kafuga mnyama siku mbili kafa? Anapenda mnyama wake aishi tena, awe mnyama bora mwenye afya. Kwa hiyo hivi vyote Allah ameviweka katika ardhi kwa manufaa ya viumbe hai. Wanzur kaifa dalla biqaulihi, na pia angalia namna gani Allah alivyotoa dalili kwa kauli yake aliyosema, akhraja minha maaha wa maraaha, Allah ametoa kutoka kwenye hiyo ardhi maji yake na malisho yake. Ala jamii ma akhrajahu min al-ardi qutan wa mataan lil an'ami wal an'amu min al-ashabi. Anasema ala jamii ma akhrajahu, vitu vyote alivyovitoa Allah kwenye ardhi, kasema ni mara chakula, kavitoa katika ardhi, qutan wa mataan lil anami, ni chakula, halafu pamoja na chakula tunapata manufaa mbalimbali kwa ajili ya watu. Wal anami, na wanyama ambao wanamilikiwa na watu na wengine hata wasiomilikiwa na watu. Tunasema tuna mbuga zetu, wale wanyama wote ukimuua simba faini yake sio ya kitoto, milioni 8 10. Umeharibu nyara za serikali, ni mali yetu. Wale wanyama wa porini pia ni wetu, wa Serengeti, Ngorongoro. Kwa hiyo ni vyetu, Allah katutolea sisi watu na wanyama wetu. Minal ashabi, kuanzia majani, Washajari, miti mikubwa yenye umri mrefu. Walhubbi, vitu vya nafaka, vyakula vya chembe chembe. Wathamari, na matunda. Walasfi walhatbi, vitu vyenye makumvi na matunda ambayo hayana nguo. Walibasi, tunatoa na nguo zetu sisi binadamu. Unajua mpaka nyuzi za papai watu wanatengenezea kitambaa, nyuzi za nanasi. Nanasi sina nyuzi nyuzi, watu wanakamua, wanatoa juisi, zile takataka zinakuwa process, zinatengenezwa kitambaa kizuri tu cha polyester na nini. Wewe unaona shati lako zuri au kanzu umenunua Arabuni nzuri. Sisi ndo tumenyimwa maarifa au hatuendekezi hivyo vitu, lakini kwa wenzetu huko hawatupi kitu. Kuna miti tu ya kawaida, magamba yake yana nyuzi nyuzi ngumu, watu wanachukua, wanasarifu, wanatengeneza vitu, tunauziana, tunanufaika. Kwa hiyo anavyootesha Allah juu ya ardhi ni kwa ajili ya maslahi yetu sisi na wanyama wetu. Wadawai, pia tunapata dawa kwenye mizizi, majani, ngozi za miti mbalimbali, tunapata dawa, tunajitibia. Hata almilha wannar, Allah anatutolea kwenye ardhi mpaka chumvi na moto. Chumvi ya kunogesha vyakula vyetu, moto wa kupikia au kutumia kwa shughuli mbalimbali za katika maisha unatoka katika ardhi pia. Zamani kabla ya kuvumbuliwa vibiriti, watu siporini tu kuna miti wanakata, wanapekecha, wanaweka kwenye udifu au usumba mkavu, unawaka moto. Alladhi akhraja min ash-shajari al-akhdari nara, Allah ndiye ambaye anatoa kutoka kwenye mti mbichi, sio mkavu, mti mbichi unakata kitawi, ukipekesha unatoa moto. Kwa hiyo vyote kavitoa kwenye ardhi, mpaka chumvi na mpaka moto unatoka kwenye ardhi. Falmilhu, hii chumvi hii, mutawalladun min alma, chumvi inazaliwa kutoka kwenye maji. Kwa hapa kwetu mara nyingi huwa tunachukua kwenye maji ya baharini, tunapata chumvi, sodium chloride ya kupikia na kwa matumizi mengine mbalimbali. Wanaru, na moto, minal ashjari, unatokana na miti. Moto unatokana na miti. Kwa hiyo mti mbichi wenye majani yake na una maji ndani, lakini ndani Allah kaweka moto. Walamma dhakara taala khalqa samawati wal ardi, baada ya Allah kutaja kuumba kwa mbingu na ardhi, wama abdaa fihima, na yale mambo ya maajabu aliyoyaweka mbinguni na ardhini, min ajaibin, miongoni mwa maajabu, min ajaibil khalqi, katika maajabu ya kimaumbile, wa takwini, na vitu ambavyo vinakuwa katika maisha yetu, lakini tunakuwa tunapotezea, hatumjui aliyetuwekea. Liyuqayyima dalila, ameyaweka hayo Allah katika aya hizi ili asimamishe dalili ala imkani alhashri aqlan. Kama mnavyoona Allah anavyokutoleeni vitu vya siri kutokana na vitu ambavyo hamtegemei, basi mjue kwamba uwezekano wa kuwafufua waliokufa kiakili tu upo. Kiakili tu, mkitumia akili, aliyeumba na akatufanyia maajabu haya, kama kwenye mti mbichi ukatoa moto, kwenye maji ukatoa chumvi, kwenye maji watu wanatoa umeme. Tunasikia kuna mademu huko watu wanazalisha umeme kwenye maji. Kwa hiyo akili tu kwa mtu anayependa kufikiri inamtosha kupima na akatoa maamuzi, kweli aliyefanya haya kumfufua kiumbe aliyekufa anaweza. Baada ya hapo, akhbara baada dhalika, Allah ametujulisha baada ya hapo an wuquihi fi'lan, kwamba haya masala nyinyi mnayoyapinga ya kufufuliwa waliokufa yatatokea practically. Kiakili mmesaidiwa akili zenu kujua uwezo wa Mungu katika kufanya anayoyaahidi, lakini practically aya zinazofuata ndo anatufundisha hili jambo lipo na halina ubishi. Lakini kwa leo kutokana na muda, inshallah hizo aya nyingine hatutoziendea, tutaenda kusoma katika darsa inayofuata biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. A antum ashaddu khalqa, Nyinyi mnapinga kwamba mkeshakufa hampatikanwi tena, kwani nyinyi ndo mnao umbo gumu, umbo lenu liko complicated, au mnajipandisha hadhi kiasi gani? Amisamau, au mbingu ndo ngumu na imara zaidi kuliko nyinyi? Banaha, Allah aliyesema atawafufua nyinyi, hizo mbingu yeye ndo alozijenga, kubwa nzito, na kaziweka juu, hazijaharibika mpaka leo. Banaha, Allah ndo kazijenga mbingu. Rafaa samkaha, amenyanyua masafa yake kutoka hapa mpaka alikoziweka mbingu, kakisia masafa yake. Fasawaha, akaziweka sawa sawa, kaziseti vizuri tu mbingu. Wa aghtasha lailaha, akautia kiza usiku wake. Usiku wa mbingu ni eneo lililopo baina ardhi na mbingu, mara tunaliona usiku, mara tunaliona mchana. Usiku kautia kiza. Wa akhraja duhaha, na akaweka mwanga wakati wake wa mchana au asubuhi yake. Usiku kiza, mchana kuna mwanga. To Mungu huyo huyo mmoja anayeyafanya hayo. Wal arda ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hapo akaiviringa, akaweka na maajabu mengine ndani ya ardhi. Akhraja minha, ametoa Allah kutoka kwenye ardhi, maaha wa maraaha, ametoa maji yake na chakula chake. Maji yanatoka kwenye ardhi na chakula kinatoka kwenye ardhi. Hakishi siku zote watu wanalima, wanavuna, wanakula, ndio hivyo inaendelea tu mpaka kiyama kitafika. Waljibala arsaha, na milima akaifanya ndiyo udhibiti wake ardhi. Vigingi vimeizuia ardhi isiyumbe wakati wa kutembea kwake. Mataa lakum, yote haya ni kwa manufaa yenu nyinyi binadamu, walianamikum, na kwa manufaa ya wanyama wenu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu fikum.
Naam.
Na ustazi, kuna maswali mawili. Swali la kwanza linasema Firauna aliyemlea Musa na Firauna aliyoangamizwa na Allah ni Firauna wawili, ni Firauna wawili tofauti. Swali la pili, tunaona mbingu ni saba alizoziumba Allah. Sasa nimeshindwa kuelewa hapo, mbingu hivi mbingu ni jina na sayari ni kitu kingine, yaani hapa hivi vitu vikoje?
Swali lako la kwanza, Firaun, neno Firaun si jina la mtu. Umenifahamu? Firaun si jina la mtu. Hakuna mtu anaitwa Firaun. Firaun ni cheo. Zama hizo Misri ilikuwa ni dola kubwa, super power. Utamaduni wao wa zama hizo, kiongozi wao mkuu wa nchi ndo anaitwa Firaun. Kwa hiyo mafaraini wamepita wengi. Pengine hayo maisha ya Musa tu kishakutana na mafirauni wawili, wa kwanza kafa, kaja mwingine, lakini Firaun ni mtawala. Physically katika dunia yetu kuna nchi kiongozi wao mkuu wa nchi anakuwa anaitwa waziri mkuu, kama India, Israeli inaongozwa na waziri mkuu. Umenifahamu? Kuna nchi zinaongozwa na kwa ufalme, zina mfalme, akiwa mwanamume mfalme, akiwa mwanamke anakuwa malikia, kama Uingereza, Norway, Japan, wanaye king au prince au nani, queen. Umenifahamu? Na kuna nchi nyingine tunatumia jina rais, kama sisi, rais wa Tanzania, rais wa Marekani. Kwa hiyo wao Misri, utamaduni wa zama hizo, kiongozi wao mkuu anaitwa Firaun. Umenifahamu? Haya, nadhani limejibika swali lako.
Yaani nataka kujua
Nimekwambia vyeo vinabadilika. Kwani sisi hapa tulipoishi, mimi mwenyewe hii Tanzania ishaongozwa na marais wangapi? Basi hawa ni viumbe, anaweza kufa au siku hizo hakukuwa na chaguzi mpaka mtu anakufa. Anakaa mtu anakufa, kumaliza muda wake anakaa Firauni mwingine. Ndo nimekupa mfano. Wakati wanachinjwa, wametolewa azimio la kuchinja watoto, alikuwepo Firauni mwingine. Kafa, akaja mwingine akaendeleza yale ya Firauni, ni sera ya nchi. Mpaka Musa kuja kupata utume kakutana na Firauni mwingine. Lakini nchi ndo ile ile na taratibu za uendeshaji nchi ndo zile zile. Umenifahamu eh? Kwa hiyo walikuwa wanatofautiana kutoka zama na zama, kipindi na kipindi. Hawa ni viumbe. Lakini neno Firaun nakwambia ni jina la kiongozi wa nchi. Kwa sasa sijui Musa alipambana na mafirauni wangapi, lakini Firaun ni kiongozi wa juu katika nchi ya Misri kwa wakati huo. Limekaa sawa?
Bado hapa kidogo.
Aha.
Hilo hilo ni kwamba alipokusudia yeye aliyeangamizwa ndio aliyomlea.
Aliyeangamizwa ndo aliyemlea. Kwa sababu nimenukuu na aya nyingi hapa, kama kwenye Suratu Shuara. Kenda wakati Musa keshakuwa mtume, akamwambia alam nurabbika fina walida, wewe si tulikulea hapa kwetu tangu uchanga wako, walabithta fina min umrika sinin, si ndo wewe ulokaa na sisi katika familia yetu miaka mingi katika umri wako. Wa faalta faalataka allati faalta, ukafanya kituko chako ulichofanya hapa alafu ukakimbia. Wa anta minal kafirin, na wewe leo umekuwa ni katika wanao ni kufuru. Ndo yule. Swala la pili lilikuwaje? Nishalisahau.
Yaani mbingu na sayari ni tofauti. Kama ni tofauti, hizi sayari ziko wapi?
Wauliza swala muhimu. Sayari huwa ni kitu kidogo sana kuliko mbingu na ziko chini ya mbingu. Katika Suratu Safati Allah amesema, sijui kwenye aya ya 3 ya 4 ile, walaqad zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila almala'i al'ala wa yuqdhafuna min kulli janib duhuran wa lahum adhabun wasib illa man khatifa alkhatfata faatba'ahu shihabun thaqib. Walaqad zayyana samaa dunya, kwa hakika tumeipamba mbingu ya karibu yenu, yani ya kwanza kutoka hapa ardhini ndio inaitwa samaa dunia. Si ziko saba. Sasa ukitoka hapa ardhini mpaka ukafika hiyo mbingu ya kwanza, hili eneo hapa ndo linaitwa samaa dunia. Maana neno samaa kwa lugha ya Kiarabu ni juu tu, hapa juu yetu. Ukikuta katika aya Allah anasema wanazalna minas samai maa, tunateremsha maji kutoka juu. Hana maana kwamba yanatoka huko mbinguni kwenye mbingu ya kwanza. Maji yetu yanatoka hapa hapa futi 3000, 4000, 2000 ndio panapofanyika mawingu. Kwa hiyo ni juu. Sasa eneo la juu yetu kabla ya mbingu ya kwanza ndo Allah kalipamba kwa pambo la manyota. Sasa hizo kawakib ni general, ni collective name. Hapa kwenye space kuna vitu vingi. Kuna vitu vinaitwa planets, sayari. Kuna vitu vinaitwa stars, nujum, nyota. Kuna vitu vinaitwa comets na vitu tele kisayansi vipo katika anga. Lakini kubwa ni kwamba kuna vitu vinaitwa solar systems. Solar ni jua, system ni muumbo, ni muundo, formation maalum. Kwa hiyo kama sisi kwa mfano tunaishi juu ya ardhi hii, hii ardhi ni sayari. Sayari yetu hii inalizunguka jua hili ambalo linatoka mashariki kwenda magharibi. Umenifahamu eh? Lakini kisayansi watafiti wamegundua kwamba jua letu hili linazungukwa na sayari 9. Sayari 9. Yetu sisi hii ardhi ni ya tatu kutoka kwenye jua. Orbit ya kwanza inazungukwa na sayari inaitwa Mercury. Kuna mamaili kadhaa hapo mpaka unafika orbit ya pili inayopita sayari ya Venus. Kuna mamaili mengine hapo unayaenda unakuta orbit ya tatu inayopita sayari yetu hii ya ardhi. Ukitoka ardhi kuna sayari nyingine ya nne kutoka lilipojua inaitwa Mars. Ukitoka Mars kuna sayari inaitwa the Giant Jupiter. Hilo ndo sayari kubwa lao katika solar system yetu. Ardhi ina mwezi mmoja, huu mwandamo mmoja tu unaizunguka ardhi. Giant Jupiter ina miezi 12. Yaani hii ndo sayari yenyewe, kuna miezi 12 imeizunguka. Yaani ni dude kubwa mno. Kwa hiyo masafa kati ya mwezi mmoja mpaka mwezi mwingine ni kusaidia tu kutia mwanga kwenye hiyo ardhi, hiyo sayari yenyewe. Ukitoka Jupiter kuna Saturn. Ukitoka Saturn kuna Uranus. Ukitoka Uranus kuna Neptune. Halafu hiyo Neptune ya nane, ya mwisho ya tisa ni Pluto. Hizi sayari tisa zinalizunguka jua letu hili moja. Hii ndo inaitwa solar system. Solar system, yani hizi sayari sio nyota ujue. Nyota ziko katika maeneo mengine. Lakini hii sayari yetu, nani, solar system yetu, katika space kuna maeneo ambayo yana millions of solar systems. Kuna ukanda mpana hapa kwenye space una muundo maalum wa hizi solar systems, ndo zinaitwa galaxy. Na hizi galaxies hapa kwenye space ziko in millions, millions of galaxies. Na galaxies kama utataka kuifahamu kwa akili, ukitoka nje usiku wa kiza, hakuna mwezi na iwe hakuna mawingu, sky clear, utaona sehemu fulani ya anga nyota zake zimetengeneza kama barabara hivi, yani zimekaa papache papache, zinang'ara zaidi. Hiyo ndo inaitwa Milky Way Galaxy. Milky Way Galaxy ndo galaxy yetu sisi, ambayo solar system yetu sisi imo, ina sehemu katika galaxy hiyo. Sasa hizi galaxies hapa angani ziko in millions, zote hizo ziko chini ya mbingu ya kwanza, kwa sababu tunaziona either kwa macho au tunaziona kwa viona mbali. Kitu chochote ambacho optically unakiona hata kama unatumia kifaa, maana yake hakuna obstruction hapo kati yake, kati ya hicho kitu na wewe. Kwa hiyo nyota nyingi zipo, comets, hizo sayari na hayo majua majua mengine tunaweza tukayaona, lakini yapo chini ya mbingu ya kwanza. Kwa hiyo hivi vitu hivi vinavyotajwa vipo chini ya mbingu ya kwanza. Ndo kaita Allah zinatul kawakib, ni pambo la vitu vinavyong'arang'ara, nyota. Hakuna mtu ambaye kapenya kutoka kwenye mbingu akaenda mpaka angalau mbingu ya pili, labda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunaamini kwa sababu Qur'ani ndo maneno ya Allah yamezungumza hivyo, kamfanyia safari mja wake. Kwa hiyo vyote utakavyosomeshwa, utakavyosimliwa viko chini ya mbingu ya kwanza. Haya masafa ni marefu mno mpaka ukafika mbingu ya kwanza. Limejibika na hilo, nimejibu haraka haraka. Nataka tena kwa kituo sasa, itabidi tena tufungue darsa nyingine, tuweke na michoro, tuisaidie akili. Eneo la Allah ni kubwa mno. Kutoka sisi hapa ardhini mpaka lilipojua tunaambiwa ni maili 93 milioni. Maili 93 milioni kutoka ardhi mpaka lilipojua. Sasa je, kutoka jua mpaka iliko Pluto, sayari ya mwisho, ni maili ngapi unafikiria? Nyingi mno, lakini bado ni eneo dogo sana ukilinganisha na galaxy zote zilizopo katika space kabla ya kufika mbinguni.
Na vitu vyote hivyo viko kwenye motion. Hakuna kitu ambacho kimekaa stationary. Vyote viko kwenye motion na hujasikia collision au ajali. Vimepangika vizuri.
Yaani maswali mwalimu.
Haya niulize.
Tumesoma juzi aya ambazo zinazungumzia mirathi, tukagundua kwamba kuna watu hawana wazee wala watoto, kwa hivyo watarithiwa na dada, na hao dada hawatairithi mali yote, watarithi nusu. Lakini kumbe tukapewa maelezo, kuna watu hawana hata huyo dada wa kuwarithi, kwa hivyo mali yao atachukua mwenyewe Allah, itarudi kwenye baitul mali. Sasa swali langu ni kwamba huyu mtu ana mali nyingi, lakini hakuwa na mrithi. Alipokufa hakukusudia kutoa hiyo mali, muda umefika, mali itarudi kwenye baitul mali. Ana sehemu kama sadakatul jaria, hiyo mali ikitumika kwa mambo ya kidini au ndo alizembea?
Wallahi ni swali gumu sasa hivi kulijibu. Wenzetu kule nchi za magharibi wasioamini Mungu, tunasikia tunaona kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, mtu kaandika will, kisheria ndo inaitwa wasia.
Naam,
Mimi nikifa mali yangu warisi mbwa wangu.
ndio.
Anaandikiwa mbwa urithi, na wenyewe wanaheshimu mali ile, anatunzwa mbwa mpaka uhai wake ukisha.
Ndio,
Sijui tena akifa na mbwa anarisi nani? Lakini kwenye Uislamu unaenda katika mfumo wa dola na utaratibu ni hivyo. Kuna treasury, baitul mali. Kwa yule ambaye hana mrithi, basi baitul mali ndo inarithi ile mali, inatumika kwa mambo ya kheri, kwa maslahi ya jamii pana.
ndio.
Sasa suala litakuja kama sisi hatuna hiyo baitul mali wala hatuendeshani kidini, itakuwaje? Hapa tena ndo Allahu aalam, manyang'anya manyung'unya, mwenye nguvu atachukua hiyo mali atumie, japo si halali yake
Na yeye atanufaika na hayo matumizi huko aliko.
huyo mwenyewe. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa.
Naam,
Anaweza akanufaika nayo ikiwa mwenyewe alikuwa ni mtu wa kheri na wakati wa uhai wake alikuwa anaitumia kwenye kheri, basi baada ya kufa Allah atajalia, angekuwa yuhai mja wangu, mali yake hii angeitumia hivi, analipwa. Kama mtu aliyekuwa na uradi mwenyewe wa kusali swala ya usiku, siku akiumwa, kilichomzuia ni maradhi, anaandikiwa kaswali kama kawaida, ile fadhila yake inaendelea kwa sababu ya tabia ya mtu. Lakini kama mtu wenyewe hakuwa mtu wa mambo hayo, kile alitakachokiacha tena si chake, kitakachoangukia huko ndo hivyo hivyo. Watadhulumu watakaodhulumu, watapata dhambi zao za dhulma, na yeye Allah anajua nini atamlipa. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa.
naam.
Na mtu mwenye kujifahamu kabla hajafikwa na mauti, kama hana mrithi, huweka maelekezo, kama ataiandika hii ni wakfu, au ataandika nikifa kiasi fulani kifanyiwe hivi, kiasi fulani kifanyiwe hivi. Mwenyewe huwa anafanya hivyo mtu mwenye kujielewa.
Lakini mwalimu, mauti mengine yanakuja mtu hajayategemea, bado ana nguvu, bado kijana, yuko barabarani.
Wasia mtu huandika, si lazima awe anaumwa. Mtu anauandika wasia wakati mzima ana afya yake, anaandika au anampa mtu msiri wake maelezo, bwana, kama itatokezea la Mungu la kutokezea, mali yangu ifanyiwe hivi na hivi na hivi.
Ndio, ndio.
Na kabla ya kurithiwa, masharti mawili yamewekwa na zile aya za mirathi, min ba'di wasiyatin yusa biha au daini. Mirathi igawiwe baada ya kuzingatia wasia ambao marehemu alihusia au deni ambalo marehemu anadaiwa. Mkishatoa hivyo tena, kilichobaki ndo kinafanyiwa process za mirathi.
Sawa.
Kama hapa kuwekwa misingi, hapana atakayelaumiwa. Naam, Sheikh.
Mwalimu, mimi na swala moja. Unajua hawa Firauna yeye huyu alikuwa akiita Mungu, lakini maujiza yake alikuwa akiyafanya siyajui wala siyasikia, lakini Mabaniani hawa mabaniani wanaweza wakakwambia bwana, jua litapatwa siku fulani, kuanzia time fulani mpaka time fulani. Na wale mabaniani ni viumbe kama tulivyoumbwa sisi na Mwenyezi Mungu. Unafahamu? Jawabu yangu iko hapa. Hawa mabaniani wanajua vipi swala hili, na swala hili hutokea wakisema.
Kuna mambo Allah ametupa yako katika tasarufi yetu, ni katika elimu ambazo watu wanasoma. Kuna mashirika kwenye nchi zilizoendelea yanaitwa mashirika ya elimu ya anga za juu. Wao wanafuatilia hizi nyendo za sayari na wanapiga mahesabu ya spidi, distance na kila kitu. Yanaonekana haya mambo kabla hayajatokea, kwamba kwa spidi hii ya mwezi ikifika tarehe fulani saa fulani, mwezi, jua na ardhi vitakuwa viko kwenye laini moja. Sasa ikiwa mwezi ndo uko katikati, una obstruct mwanga wa jua ambapo pahala ilikuwa jua lifike. Hiyo ndo inaitwa solar eclipse, jua limepatwa. Maana itakuwa ni mchana, wakati ni wakati wa jua ni mchana, mwezi hauonekani wakati huo. Umekaa kwenye eneo, ule mwanga wa jua ulokuwa ufike kwenye ardhi umezuiliwa na mwezi. Sasa kwa sababu tunaishi hapa, ardhi yetu wenyewe tunaisarifu, tunajua masafa yake, uzito wake, mwendo wake. Hivi vitu vinajulikana kabla havijatokea, na si mabaniani tu peke yao wanaojua, na wengine wala si mabaniani wanajua, hata Waafrika wenzetu wanajua, watu ambao hizo ndo field zao na ndo kazi zao. Wamesema hapa Mbeya itapatwa saa 3 asubuhi, watu wanafunga safari kutoka Ulaya wanakuja Mbeya washuhudie solar eclipse. Kwa hiyo haya sio mambo ambayo yamefichwa, sio ya ghaibu. Kama kukaa barabarani unasema spidi anokuja yule na huyu, hapa patatokea ajali na itatokea kweli, unaona. Kwa hiyo vitu vinaonekana, viko ndani ya uwezo wa akili, uwezo na akili ya binadamu. Wallahu aalam. Naam Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nilikuwa naomba nirudi kwenye swali la mirathi, bado sijafahamu vizuri kwamba mfano mtu kwamba amekufa na ameacha mke au hajaacha hata mke wala mtoto wa naye, au tuseme umepata ajali akaona, lakini kabla ile mali haijatolewa baitul mali, tunajua kwamba kuna ndugu zake, baba, mama au baba zake wadogo. Ile mali ni yote itapelekwa kule kwenye baitul mali au ni vipi? Kwa sababu kuna sehemu kwamba kama tumeona kwamba kuna ndugu nao wa kana rajulun yurath kalalatan au imra'atun. Hiki kipengele hapo bado sifahamu vizuri.
Iko hivi, akifa mtu wanaostahiki kumrithi wameainishwa, wanajulikana, wao ndo watarithi mali ya marehemu. Umenifahamu? Yote. Na urathi haukuachwa katika akili ya wanadamu, kautawalia Allah mwenyewe. Kila anayestahiki keshawekewa fungu lake. Kuna wanaopata robo, wanaopata thuluthi, wanaopata sudusi, wanaopata thumuni. Na wakati mwingine mrithi anakuwa ni mmoja pekee, anarithi yote mali iliyopo. Lakini swali lililoulizwa hapa, huyu mtu ambaye kafa kaacha mali, hana mrithi hata mmoja katika wale ambao wanastahiki kumrithi, yuko mwenyewe tu na ana mali, kafa. Sasa huyu madamu mrithi hayupo, ndo tumesema mali hii kwenye dola ya Kiislamu inakwenda hazina au baitul mali, inatumika kwa manufaa ya umma. Baitul mali ni mali ya waumini wote, umenifahamu eh? Lakini kama yupo mrithi angalau mmoja, atarithi yote mali ya marehemu jamaa yake. Ndo hivyo tu, hamna ufundi wowote katika suala la mirathi, kwa sababu maelekezo kamili yapo kutoka kwa Mola mwenyewe Muumba. Nimefahamika?
Basi ni mwisho. Kabla sijaomba dua, nimeambiwa tunaalikwa harusi. Sheikh Mohamed Juma hapa anatualika harusi siku ya Ijumaa. Ijumaa hii inayokuja Shekhe, baada la asiri inshallah itafanyika hapa hapa msikitini. Kwa hiyo ni vizuri, tumeambiwa katika sharia ya dini ukialikwa uhudhurie. Kwa hiyo tuhudhurie inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك